الحمد لله الذي خلق الإنسان من ماء دافق الذي يخرج من بين الصلب والترائب، وإن الله على رجعه لقادر. واتقوا يوم تبلى السرائر لأنه لا قوة ولا ناصر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد أمرنا الله تعالى أن تقوه وأطيعوه بكرة وأصيلا. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت. Watukufu wa Kiislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo anwani yake inasema kutumia vibaya wakati. Watukufu wa Kiislamu, hakuna neema aliyoneemeshwa kiumbe, hakuna neema aliyoipata mwanadamu kama wakati. Alwaktu malun, wakati ni kama mali. Waqala aidan alwaktu kasayf inqataa qata'aka, wakati ni kama upanga, usipoukata wakati utakukata wewe. Hebu leo twende kimifano, halafu tujitazame mimi na wewe katika huu wakati. Je, tupo katika lengo la wakati? Ni masaa mangapi unayotumia katika siku yako kwa kuchezea simu? Lau mimi na wewe ingekuwa tunatumia wakati wetu vizuri katika dini, wallahi thumma wallahi, dini ingekuwa iko mbele na imefika mbali kabisa. Lakini leo tupo tayari kuongea na wanawake wa haramu usiku kucha, lakini hatupo tayari kuongea na Mola wetu. Usiku ni wakati ambao Mwenyezi Mungu huzifungua mbingu na kutunadi, yuko wapi mwenye matatizo nimtatulie matatizo yake, yuko wapi mwenye madhambi nimsamehe madhambi yake. Lakini mimi na wewe, baadhi yetu tunachukua simu na tunaanza kuongea na wanawake wengine. Muda kama huo usiku wanakesha katika TV kutazama tamthilia mbalimbali, wengine kutazama mipira, wengine tuna chati na wanawake. Ilikuwa muda ule wa kuchati ndiyo muda wa wewe kuandika jambo gani hukufanya katika maisha yako na katika dini. Tutoke hapa, habari zake zimeeleweka. Angalia leo simu zetu haziishiwi na bando. Kuna watu kana kwamba tunafanya kazi zante, muda wote tupo online, muda wote salio haliishi, muda wote SMS katika simu zetu zimejaa. Lau tungekuwa hizo shilingi 2,000 au 10,000 tunazotia bando, tungekuwa tunatoa katika njia ya Allah, tunawasaidia walimu wa madrasa, tunasaidia katika misikiti, tunawasaidia wanyonge, mayatima na wajane katika mitaa yetu, pasingepatikana ombaomba. Angalia wanawake wa Kiislamu wanadhalilika leo kupita katika maduka sehemu mbalimbali kuomba, ilhali Waislamu wapo, wenye uwezo wapo.
Wanawake wanadhalilika. Kumbe ile shilingi 2,000 yako unayonunua bando kwa kupoteza wakati, ungelimpa yule mwanamke au yatima, angelipata chai asubuhi. Tuache hapo. Wangapi tunakaa katika maskani masaa 5 tunaongea tu, wengine tunatizama tu wanaopita tu, lakini mtu imamu ama khatibu akichelewa nusu saa tu tunalalamika. Katika sehemu za kheri tunakuwa wagumu kukaa, lakini zile sehemu ambazo zinatutoa katika dini, katika mwelekeo wa dini, tuko tayari kukaa hata masaa 5. Wangapi wameambiwa kuna mpira Amani, mpira unachezwa saa 2, lakini yeye saa 10 ameshafika msikitini. Wangapi anatolewa khutba ama mawaidha ama hadithi ama darsa, anaambiwa mwenye kufika siku ya Ijumaa saa ya kwanza ni sawa na aliyetoa sadaka ya ngamia. Wangapi katika sisi tumefika saa ya kwanza? Sio mtu wa kwanza, saa ya kwanza msikitini. Takriban wengi tumeingia saa 5, takriban wengi tumeingia saa 5. Tukiambiwa malipo ya mtu aliyeingia saa 5 ni sawa akapata yai ama kuku, hivi wewe uko tayari umwache ngamia uchukue yai au kuku? Wakati ndio maisha yetu, wakati ndio rasilimali yetu. Sikiliza, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea sisi wazembe tunaotumia wakati vibaya. Anasema hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Anafika mtu na uzembe, anapoteza wakati katika masala ya kijinga. Mwenyezi Mungu anasema hatta idha jaa ahaduhumul maut, mpaka mmoja wenu au mmoja wao anapofikiwa na umauti, qala rabbi irji'un, anamwambia yeye Allah, nirejeshe duniani, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nikafanye amali nilizoziacha. Wakati ulionao huo ndio wa kutoa sadaka, huo ndio wa kuswali, huo ndio wa kufunga. Angalia sasa, tupo katika mwezi wa Dhulqaada, mwezi mtukufu, mwezi ambao ukifanya jema unalipwa mara mbili na ukifanya ovu unalipwa mara mbili. Lakini watu bado tunaendelea kukata wakati. Hebu tupige tathmini tangia imalize Ramadhani mpaka leo mwezi 13, mwisho lini uliosoma Qur'an? Mwisho lini uliohifadhi Qur'an? Leo ni aibu katika misikiti yetu, ni aibu, imamu hajahifadhi Qur'an. Tarawehe tunashuhudia baadhi ya misikiti wanaswalisha kwa kukamata nyuzu. Mwenyezi Mungu akitupa mtihani wa kuzima umeme tu, maana yake nini? Imamu hawezi kuendelea. Ukimuuliza wewe, ni heshima yako, kwa nini hujahifadhi Qur'ani? Jawabu hana, kazi zimenizonga. Bali si imamu tu, kila Muislamu ni jukumu lake. Allah akikusimamisha akikuuliza kwa nini hujahifadhi Qur'ani, wewe mwenyewe utajibu nini? Hatuna cha kujibu, lakini tunahifadhi nakala na taarifa mbalimbali, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu Nawawi anasema mwenye kuhifadhi hadithi 40 ni miongoni mwa watu wa janna. Riwaya zipo nyingi, lakini wewe umehifadhi hadithi ngapi? Lakini nani kati yetu hajui vita Urusi, hajui vita vya Irani na Marekani? Kila siku tuna habari mpya, hatuna habari na Qur'an. Rak'atayn qabla alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Nani anayeamka mapema kuja kuzipata rakaa mbili tu za sunna za kablia za alfajiri? Leo tumekuwa tuna haraka, ikitolewa salamu kila mtu ana haraka. Ukimuuliza una haraka ya nini? Lakini baada ya salamu kusimama imamu kutukumbusha mambo muhimu, tunaona Anatupotezea wakati. Alwaktu kasayf, wakati ni kama upanga. Watukufu wa Kiislamu, ya kutosha sura moja yenye aya tatu kuwa ndiyo maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Asr, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Na apa na wakati, hakika mwanadamu yupo katika hasara kwa kupitia huu wakati. Namalizia na khutba yangu kwa mambo mawili. La kwanza ni hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la pili ni kauli ya mwanachuoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake iliyo mashuhuri kabisa, ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima kathirun minan nasi, wengi katika watu neema hizo huzitumia vibaya wanapofikwa nazo. Wenda mimi na wewe hizo neema tunazo. Ama ya kwanza asiha, afya. Mtu anapokuwa na afya haumwi, utamuona tu yeye ndo msikiliza mziki, yeye ndo mwenda baa, yeye ndo mwenda katika michezo. Na Mwenyezi Mungu anatuambia afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani nyinyi mmeumbwa kwa ajili ya michezo? Mmeumbwa kwa mchezo mchezo tu. Annakum ilaina la turji'un, kwamba huko baadaye hamtarejea kwa Allah. Na Allah anataka amali, na amali zinahitaji wakati huo tunaopoteza. Hii ndio neema ya kwanza. Lakini mtu akiumwa kidogo tu utamuona istighfari kwa nyingi, dua kwa nyingi. Kwa nini? Neema ya siha tukipata tuitumie vizuri. Kuna watu hapo kitandani wanatamani waje waswali tu, lakini sisi tunachelewa. Ama neema ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wal faraghu, na mtu akipata wakati. Hebu jitazame unapokuwa faragha, unamuogopa Allah au ndio unaongea na wanawake au ndio unaangalia picha chafu? Tutumie neema hizi mbili katika uzuri kabisa. Ama kwa kumalizia, anasema Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, innama anta ayyam, hakika yako wewe ni siku. Fa idha dhahaba yawm, ikiondoka tu siku yako, dhahaba ba'duka, basi na wewe pia imeondoka siku yako, la tarjaa, haitorejea tena. Kama leo ni Ijumaa, umepoteza wakati, haitokuja tena Ijumaa kama ya leo. Faili lako linafungwa na muda hautorejea tena. Ndiko pale ambapo utakufikia mauti, utatamani urudi katika Ijumaa ya tarehe 1 mwezi wa 5, lakini Mwenyezi Mungu anasema kalla, hatuna tena muda wa kukupa. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie baraka ya wakati, atujalie umri wenye manufaa na sisi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'il 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. وادعوا الله وأنتم موقنين بالإجابة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أوصيكم ونفسي أولا، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فيا عباد الله. Tukufu wa Kiislamu, tunakumbushana kutumia wakati, dakika moja kwako isipotee isipokuwa uwe umefanya kheri, kwa sababu tutakuja kuitafuta dakika moja na tusiipate. Namalizie na khutba kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo hili ambalo wengi katika sisi tumeghafilika nalo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ad-dunya mal'un illa dhikrullahi wa man ma'ahu, dunia yote hii imelaaniwa isipokuwa dhikri ya Allah na yule mwenye kuwa nayo. Wengi katika sisi tunaporoja, lakini mizani ya dhikri zetu ni kidogo. Tuweni ni wenye kumdhukuru Allah kwa wingi kuliko maneno yetu ya porojo. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن صحابة أجمعين منهم أبو بكر الصديق التقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرضي وعن ستة الباقين. اللهم واصلح ولاة المسلمين، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين الحسن مويني، ووفقهم للعدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجرم والحرب والقتل والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة من بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك محمد والرسول عليه الصلاة والسلام والزائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.